Naam, nikukaribishe tena mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Director Mo. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Maisha Mkasa, kipindi ambacho kitakupa fursa wewe msikilizaji na mfuatiliaji kuweza kupata mikasa mbalimbali ya kimaisha kutoka kwa watu mbalimbali. Kipindi hiki tunakuwa tunatoa fursa ya wewe mfuatiliaji au msikilizaji kupiga simu na kutuhadithia mkasa ambao ulikukumba katika maisha yako, ambao ulikuumiza au ambao ulikusikitisha, ambao ulikufurahisha, na sisi tunauweka hewani. Lakini pia tunakuwa tunatoa namba za simu ili uweze kutuhadithia mkasa huo, na pia tunaweza kukupa ushauri pale ambapo utahitaji ushauri, au kama hakuna ushauri basi tutakuwa tumesikiliza kisa chako cha maisha. Nitataja namba za simu hewani na nitaruhusu wasikilizaji. Naona tayari kuna msikilizaji kwenye simu, kwenye line. Halo msikilizaji.
Halo, habari za studio?
Za studio ni nzuri, habari za kwako?
Mimi za kwangu ni njema tu, za kazi.
Za kazi ni nzuri. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ali, napiga simu kutoka hapa Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam kubwa Ali. Wewe uko sehemu gani?
Niko Dar es Salaam, japo sijapenda kusema ni sehemu gani, lakini niko hapa hapa Dar es Salaam.
Nadhani utakuwa na sababu za msingi kufanya hivyo.
Ya, na sababu za msingi ndio maana sipendi kusema ni Dar es Salaam sehemu gani.
Naam Ali, sauti yako kama ya kiume, kama ya kike, nashindwa kung'amua. Ni
Ya, ndio ndo nilivyoumbwa, lakini mimi ni shoga.
wewe ni shoga. Interesting. Wewe ni shoga?
Ndio, ni shoga, na watu wengi wanapenda kuniita Anti Ally.
Auntie Ally, hiyo hali ulianza lini? Au
Ya, ni mkasa mrefu sana kakaangu, na ndio maana nimepiga simu ili niweze kuhadithia mkasa wangu. Unajua, najaribu kutafuta ni jinsi gani najaribu kutafuta jinsi ya kubadilika, lakini bado naona kama kuna ugumu, na ndio maana nimepiga simu hii, labda naweza nikapata msaada.
Labda nikuulize Ali, nirudie hili swali. Hali hiyo ulizaliwa nayo au
Hapana, mi sikuzaliwa hivi.
ulianza lini basi kuingia kwenye michezo hiyo?
Ya, naweza nikasema hali hii ilianza kipindi bado nasoma primary, nikiwa nadhani ilikuwa ni darasa la 5 au la 6 hivi kama sijakosea.
Darasa la 5 au la 6, Ali, ulikuwa bado mdogo sana ujue. Yaani mdogo kweli unajua.
Ya, unajua watu mkiwa bado wadogo mnakuwa na michezo mingi mingi mnayoicheza, eh? Hasa kuna ile michezo ya kujipikilisha, kibaba na mama.
Ya, michezo hiyo walicheza wengi sana.
Sasa mambo kama hayo naweza nikasema pia ndo ilikuwa chanzo.
Kwa hiyo michezo hiyo ndio ilipelekea wewe ukaingia kwenye mkumbo huo.
Ndio.
Okay, anyway Ali, mimi napenda kukuita Ali, sipendi kukuita shoga. Basi tusikilize mkasa wako. Tuone nini cha kufanya.
Sawa, na mimi ndo maana nimepiga simu ili niweze kuelezea mkasa wangu.
Ndio.
Labda naweza nikapata msaada kwa watu.
Okay.
Kwa sababu kusema kweli sasa hivi najiona kama siko comfortable, unajua eh?
Ndio.
Natamani kubadilika, natamani nionekane kama wanaume wengine,
Ndio.
lakini kunakuwa kama kuna ugumu hivi.
Okay Ali, sikiliza. Unajua ukifanya maamuzi kuwa sitaki kuingiliwa inawezekana kabisa. Unajua eh?
Na unajua kitu kingine ambacho naweza nikasema kwamba mimi ni shoga, kweli kabisa ni shoga kwa muonekano na kama unavyonisikia ninavyoongea. Huwa najaribu kujaribu kuongea vizuri, lakini najikuta kama nashindwa hivi. Lakini ukweli ni kwamba mimi ni shoga, lakini sijawahi kuingiliwa na mtu yoyote.
Hapo sasa Ali unanichanganya kidogo. Kivipi?
Yani ni shoga kwa sababu mimi ndo hivyo kama nilivyokuambia muonekano Na jinsi nilivyo, yani unajua mimi kampani yangu kubwa ni wanawake. Huwa sipendi kuwa na rafiki mwanaume. Rafiki mwanaume ndo kama hivyo, wengi utakuta wananitaka kimapenzi, lakini kusema ukweli mimi sijawahi kuingiliwa kimwili na mwanaume.
Okay, Ali, wewe ni shoga. Je, una uwezo wa kumuingilia mwanamke?
Kabisa, yani mimi nawaingilia wanawake na wanaume wenzangu pia nawaingilia.
Kwa hiyo kumbe uko strong eh?
Hey, kaka. Mimi niko strong, usinione hivi.
Kwa hiyo kumbe unaweza kuingilia watu.
Kusema ukweli mimi wanawake nawaingilia vizuri sana na wanaenjoy sana kuwa na mimi, na mpaka wengine ndo hivyo wanapata hata ujauzito wangu, na hiyo ndo sababu ya mimi kupiga simu pia, kwa sababu kuna mkasa mkubwa sana ambao umenipata, ambao ndo pia umesababisha hata nisikutajie niko sehemu gani hapa Dar es Salaam. Kwa sababu nimekimbia sehemu nilikokuwa naishi kwa sababu ya mikasa hiyo hiyo ya kuwatia watu ujauzito.
Okay. Okay, Ali, basi twende sasa tusikilize huo mkasa wako ambao unasababisha wewe usitaje location yako.
Basi sawa. Sasa unajua, mimi kwanza niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, mimi sikuzaliwa hivi.
Ndio.
Mimi nilizaliwa kama watoto wengine wa kiume na nimekuwa vizuri tu katika malezi mazuri ya baba na mama. Lakini katika haya mambo tu ya urafiki urafiki na watoto wenzangu, vijana wenzangu shuleni, nikajikuta kwamba nimeingia katika hii michezo ya kuingiliana kimwili.
Mm.
Lakini mbaya zaidi ni kwamba mimi ndo mara nyingi nilikuwa nawaingilia wenzangu.
Okay.
Hapo mwanzoni mwanzoni kipindi bado niko mdogo, nilijaribu pia na mimi kuingiliwa ingiliwa kama mara moja au mara mbili hivi.
Kwa hiyo kumbe nao ulijaribu.
Lakini nikajikuta kwamba mimi sikuenjoy hiyo hali ya kuingiliwa. Ila mimi nikawa na enjoy mimi kuwaingilia wanaume wenzangu.
Okay. Mm.
Nikawa nasikia raha, lakini baadaye nikajikuta kwamba mimi napenda tu kuwa na rafiki wa kike. Yani nikajikuta kwamba kampani yangu kubwa yani pale shule yani wanakuwa ni wanawake, nikawa si enjoy yani kukaa na wanaume wenzangu.
Mm.
Lakini pia hata nyumbani, maeneo ya nyumbani, yani nikawa najikuta kwamba rafiki zangu wote yani ni wanawake, sipendi kabisa kuwa na marafiki wanaume.
Mm.
Na hali hiyo ikaendelea mpaka nimemaliza la saba. Nyumbani wakawa wanaanza kunitilia mashaka, kwa nini mimi nakuwa na marafiki wa kike tu kila wakati, hawajawahi kumuona rafiki yangu wa kiume.
Mm. Mm.
Lakini pia wakaanza kuwa na wasiwasi na mwenendo, yani wakaanza kuwa na wasiwasi na tembea yangu, lakini pia ongea yangu ikaanza kuwatia mashaka. Kusema ukweli, walijaribu kunifuatilia na wakagundua kwamba mimi sina hali kama ya wanaume wenzangu yani. Lakini wakajaribu, wakajitahidi yani kutaka kunibadilisha, yani nirudi katika mwendo wa kawaida, yani kuwa kama wanaume wengine, ikashindikana.
Mm.
Kwa hiyo mpaka nakuja kumaliza form 4, yani mimi nilikuwa ni, yani niseme tu kweli, nilikuwa ni kama mwanamke tu, yani wakati mwingine hata kuingia choo cha kiume naona kama naenda kujichoresha, yani nikiingia choo cha kiume naona kama sio sehemu sahihi. Kwa hiyo nikawa najikuta kwamba naingia choo cha kike.
Mm.
Wakati mwingine nikitaka kuoga naoga na wanawake, kwa sababu wanawake wale rafiki zangu wa kike wakawa wameshanizoea, wakaniona kwamba tu mimi ni kama mwenzao.
Ndio.
Hata story tukipiga tunapiga story za mabwana, kwa sababu mpaka kipindi hicho mimi nafikia form 4 ni kwamba kuna wanaume walikuwa wananifuata wananitongoza, yani na mimi nakuwa kama girlfriend wao, yani mtu anakuja ananitongoza ananitaka niwe girlfriend wake. Kwa hiyo nikajikuta kwamba naanzisha mahusiano na wanaume wenzangu, lakini sikuwahi hata siku moja kutembea nao.
Ngoja, unaanzisha mahusiano ya kimapenzi lakini haumfanyi seksi, si ndio?
Ndiyo, nilijikuta nikianzisha mahusiano ya kimapenzi na wanaume wenzangu, kwa sababu Unajua kampani yangu ilikuwa ni ya kike na mimi nilikuwa natembea na wanawake wakiwa wanaenda kwa boyfriend zao, mimi nawapa company. Kwa hiyo nikifika huko najikuta kwamba na mimi wale ma boyfriend wa rafiki zangu wana rafiki zao. Sasa wale rafiki zao na wenyewe wanajikuta kwamba wakihitaji na kuwa na mimi kupata kampani yangu, kwa hiyo wanajikuta wakinitongoza, wakinitaka kimapenzi. Kweli sikatai, nilikuwa nawakubalia, lakini sikuwahi kuseksi na hata mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishia tu kwenye mahusiano, lakini sikuwahi kuseksi na hata mwanaume mmoja. Sasa mbaya zaidi ni kwamba nyumbani, baada ya kuona kwamba hali yangu imekuwa ya hivyo, wakanifukuza. Walinifukuza nyumbani. Kwa hiyo nikajikuta kwamba mimi naenda kuishi tu na rafiki zangu wa kike, nikawa nakaa nao.
Na mpenzi mfuatiliaji wa Maisha Mkasa, kama unavyosikia Auntie Ally, mimi napenda kumuita Ally, ndo tayari ameanza kutuhadithia mkasa wa maisha yake, na nafikiri kwa leo tuishie hapo ambapo nyumbani sasa ndo walikuwa tayari wanaanza kumtimua kwa sababu ya hali yake hiyo ya muonekano wa kishoga kabisa. Lakini kama unavyomsikia Auntie Ally akisema kwamba yeye pamoja na kuwa ni shoga lakini hakuwahi kuingiliwa na hajawahi kuingiliwa. Amesema kwamba akiwa bado mdogo alijaribu, alikuwa akiingiliwa akiwa bado mdogo, lakini hakufurahia hali hiyo ya kuingiliwa, ila alikuwa tu yeye anapenda kuwaingilia wenzie. Lakini pamoja na muonekano wake wa kishoga na kwamba mwili wake mzima anaonekana ni shoga kabisa, na marafiki zake walio wengi, yani asilimia kubwa ya marafiki zake ni wanawake, lakini Auntie Ally yeye yuko strong na yeye ndo anawaingilia wanawake na wanaume pia. Ni hali fulani ambayo kidogo inafurahisha na kushangaza na kusikitisha pia. Lakini nadhani tutaendelea na mkasa wa Auntie Ally katika kipindi kitakachofuata ili tuweze kujua ni nini kilitokea baada ya Auntie Ally kufukuzwa nyumbani kwao. Auntie Ally kama unavyomuona mwili wake ni legelege kabisa, yani ni mwanamke kabisa, lakini kiundani yuko strong. Tutajua kwa nini na tutajua nini kitakachoendelea. Basi endelea kufuatilia channel hii ya Director Mo ili uweze kujua nini kitakachoendelea, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila kipindi utakachokiweka kikufikie kwa wakati, tuweze kuenjoy kwa pamoja. Thank you.